Ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri au video za staili za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako kwa kujifunza staili mbalimbali za mapenzi ambazo zitakufundisha utundu zaidi wa kufanya tendo la ndoa ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713728736, na kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania ataanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kupata huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe ambao upo katika mahusiano ama katika ndoa. Leo nimekusogezea njia za kumridhisha mumeo unapokuwa kwenye hedhi. Ndoa nyingi au mahusiano yameweza kuvunjika kwa sababu ya neno hedhi. Wanawake wanapokuwa kwenye hedhi huwa wanajikuta hawajali waume zao. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mwanaume akachepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa katika hedhi sio kwamba unamwacha mumeo yaani achepuke, hapana. Au anakwambia niko vibaya, alafu unamjibu majibu ya jeuri, unakuwa unakosea. Kuna njia ya kuweza kufanya ili hali uweze kumtosheleza mwanaume, ijapokuwa mtofanya tendo la ndoa, lakini utamtosheleza mwanaume mpaka atafikia kishindo. Kishindo. Umeona, ijapokuwa hamtoweza kufanya tendo la ndoa, lakini hizo njia utamfanya mwanaume aweze kufika kileleni au aweze kumwaga sperm zake. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutambua kuwa unapokuwa katika hedhi unatakiwa ufanye nini ili uweze kumfanya mwanaume aweze kuridhika ili hali upo katika hedhi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio yako pamoja na macho yako ili uweze kufahamu ni njia gani ambazo unatakiwa kuzifanya mwanamke unapokuwa katika hedhi ili mumeo aweze kufurahia zaidi anapokuwa na wewe katika ndoa, kwa sababu hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume kuchepuka. Kwa sababu wanawake wanapokuwa katika hedhi unakuta mwanamke hataki kujishughulisha kitu chochote kinachoitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea mwanaume kama ipo katika hali mbaya au ana hisia, inaweza kupelekea mwanaume kuchepuka. Kama ni mtu ambaye anapenda ana tamaa, basi inaweza kupelekea akachepuka. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unahitaji mwanaume asichepuke wakati upo katika hedhi, basi njia mojawapo ambayo unatakiwa kufanya ni njia ya kuingiza uume kwenye matiti. Yaani mwanaume, mfano haya ni matiti. Mwanaume anaingiza uume katikati ya matiti. Umeona? Alafu wewe mwanamke unabana matiti katika uume huyo mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anakuwa anasugua katika matiti yako, hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kufikia kishindo au aweze kumwaga sperm, kwa sababu jinsi utapokuwa umebana matiti au uume utafanya mwanaume ajihisi raha zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya kama upo katika hedhi. Kwa hiyo kama upo katika hedhi, hususan hii inawahusu wenye matiti makubwa. Hii inahusu wanawake wenye matiti makubwa. Wanawake wenye matiti makubwa, kwa sababu kuna wanawake pia ambao wana matiti madogo ambayo huwezi kubana, yani huwezi kubana uume. Kwa hiyo hii inahusu hususan kwa wanawake wenye matiti makubwa. Kama una matiti makubwa ambayo yanaweza kubana uume, basi hii ni njia mojawapo ya kumfanya mwanaume aweze kufika kileleni kwa kufanya mapenzi au kwa kuingiza uume kwenye matiti au katikati ya matiti. Lakini kumbuka, unapokuwa umeingiza uume, basi wewe mwanamke unakuwa umebana, yaani unashika ile matiti unayabana katika uume. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kipindi anapokuwa anasugua katika matiti, hali hiyo itafanya mwanaume aweze kumwaga sperm na kuweza kumtosheleza kwa wakati upo katika hedhi. Na pia njia nyingine ya kuweza kufanya kuingiza uume kwenye mapaja. Hii inahusiana kwa watu wote. Wale ambao wana matiti makubwa, basi unaweza kutumia njia hii ya kuingiza uume kwenye mapaja. Hususan unaweza kuingiza uume kwenye mapaja kwa kubana uume hivi. Mfano haya ni mapaja.
Unaingiza uume hivi, alafu unabana ile mapaja, au unaweza kutumia mguu mmoja kubana uume, hususan pale kwenye goti hivi, alafu mwanaume anaingiza uume. Kwa hiyo hali hiyo, jinsi atakavyokuwa ameingiza uume, jinsi atakavyokuwa na pampu, itamfanya mwanaume aweze kumwaga sperm zake. Kwa hiyo itamfanya mwanaume aweze kuridhika ili hali upo katika hedhi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya hivi ili uweze kunusuru ndoa yako, ama mwanaume asiweze kuchepuka akakuletea magonjwa, kwa sababu wanaume akichepuka au mtu yeyote aliyepo katika ndoa akichepuka inaweza kuleta magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama upo katika hedhi alafu mwanaume anahitaji kufanya tendo la ndoa, jambo la msingi ni kuweza kubana uume kwenye mapaja ili uweze kumtosheleza mwanaume au uweze kumridhisha mwanaume unapokuwa katika au unapokuwa katika hedhi. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ya kuweza kumtosheleza mwanaume ili hali upo katika hedhi, ya kutumia njia au ya kuingiza uume katika mapaja yako wewe mwanamke. Na pia njia nyingine ni kunyonya uume. Kama we ni mpenzi wa kunyonya uume, basi ni vyema zaidi kama upo katika hedhi, basi ni vizuri zaidi kutambua kuwa unaweza kunyonya uume. Hali hii inaweza kupelekea mwanamke akaweza kufurahia na ukafurahia zaidi, pia mwanaume akafurahia zaidi mpaka akafika kileleni au akamwaga sperm zake. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kufanya mwanaume aweze kufika kileleni ili hali upo katika hedhi. Lakini kumbuka, sio unanyonya tu uume. Kuna step ambazo unatakiwa kuzifahamu wakati unapokuwa unanyonya uume ili mwanaume aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kufurahia zaidi pale unapokuwa unanyonya uume. Kumbuka jambo la msingi unapokuwa unanyonya uume, hakikisha meno yamebanwa na lips za mdomo, meno yamebanwa na lips za mdomo. Hii ina maana wakati unapokuwa unanyonya uume kusiwepo na msuguano katika uume, kwa sababu uume ni nyamanyama. Kwa hiyo ukitumia, yani meno yakiwa hayajabanwa, hali hiyo itapelekea mwanaume kupata maumivu pale unapokuwa unanyonya uume. Kwa hiyo hakikisha meno yako yanakuwa yamebanwa lips za mdomo ili unapokuwa unanyonya uweze kumpagawisha zaidi. Na pia sehemu ya kwanza ya kuanza kunyonya uume ni kichwa cha uume, kichwa cha uume. Hakikisha unaanza kunyonya kichwa cha uume, hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na zaidi. Na pia wakati unapokuwa unanyonya uume, hakikisha unakuwa unachezea korodani za mwanaume, lakini usibinye sana kwa sababu korodani zinaumiza zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi unapokuwa unanyonya uume, unakuwa unachezea korodani, na pia unaweza kuzinyonya pia korodani, hali hiyo itamfanya mwanaume pia aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni stahiki au ni stahili ambayo inaweza kumfanya mwanaume aweze kufika kileleni au kumwaga sperm zake wakati unapokuwa katika hedhi. Na pia jambo lingine, kupapasa uume kwa utundu. Kama wewe sio mpenzi wa kunyonya sehemu za asili za mwanaume, basi ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa katika hedhi, basi jambo la msingi au njia mojawapo ya kuweza kumridhisha mwanaume ni kupapasa uume kwa njia ya utundu zaidi. Njia ya utundu ni kwamba hakikisha vidole vyako vinakuwa vina maji maji, alafu pia hakikisha unaanza kupapasa kichwa cha uume hususan katika mstari wa uume. Mfano huu ni uume, unaweza kupapasa katika hichi hapa kichwa cha uume kwa mbwembwe zaidi, alafu unakuwa unapekecha taratibu, utafanya mwanaume asisimke zaidi na zaidi. Na pia hakikisha baada ya kufanya hivyo unapaka mate katika uume, alafu unakuwa unapekecha kwa vidole vyako ama kwa viganja vyako taratibu. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na kuweza kufika kileleni au kumwaga sehemu zake wakati unapokuwa unafanya njia hii. Kwa hiyo hizo ndizo njia za kuweza kutumia kama upo katika hedhi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo wakati unapokuwa Katika hedhi ili uweze kutumia hizi njia ambazo zitamfanya mwanaume aweze kufurahia zaidi na pia asiweze kuchepuka katika ndoa yako ama mahusiano yako wakati unapokuwa katika hedhi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hizi njia, na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza njia za kumridhisha mwanaume unapokuwa katika hedhi. Na pia kama unahitaji ushauri, maoni ama video za seta za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia wewe ambao upo katika ndoa ama mahusiano, unaweza kuanza na namba 0713728736 kwa njia ya WhatsApp tu. Ukipiga simu sitoweza kupokea, na pia ukituma message ya kawaida sitoweza kujibu. Njoo WhatsApp uweze kupata ushauri pamoja na maoni na video za staili za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia wewe kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Na kumbuka, kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 ili uweze kujipatia huduma ambayo itaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano ama ndoa uweze kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.